Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Ramadhani Kampira, mchezaji wa zamani, lakini pia ni mwenyekiti wa wachezaji wa zamani wa hapa klabu ya Yanga. Amefika hapa. Stori kubwa zaidi ni kuhusiana na kinachoendelea kwenye klabu yao, usajili na vitu vingine kadha wa kadha. Kiongozi, tuko vizuri?
Tuko vizuri, leta habari.
Kwema?
Mwenyezi Mungu mkubwa kama unavyoniona.
Unaamini kizazi cha sasa hivi ni bora kuliko kizazi chenu?
Cha kwetu kilikuwa bora kwa sababu sisi tulikuwa na talent, hawa pesa. So they are different, my dear. Sisi ilikuwa talent na by heart. Lakini sasa hivi hamna hicho kitu. Sasa hivi kuna nini wanasema pesa. Na watu wanacheza kwa pesa, lakini sisi tunacheza kwa moyo kabisa kwamba mtu unalala mechi unaiota, unaifikiria, unaiwazia, ukifungwa unakosa raha ya maisha, ukifungwa Yanga na Simba unashindwa kutoka ndani. Kwa hiyo zamani ilikuwa vitu kama hivyo. Umeelewa bwana?
Ni mchezaji gani kwenye kikosi cha Yanga anaweza kuingia kwenye Yanga yenu nyinyi?
Kwa kuingia kwenye na kikosi chetu sisi ndio nakwambia yale yale. Sisi tulikuwa tunacheza talent, lakini wenzetu wanacheza akiamini kwamba ili apate pesa milioni 10, milioni 30, milioni 30. Lakini sisi tulikuwa tunacheza mechi, unacheza mpira hauna kitu. Uwanja shamba la bibi una miba kibao, ukianguka umekwisha. Umeelewa hicho kitu bwana? Kwa hiyo ukiwa siku ya mechi ukiona mvua inanyesha hivi roho juu, maana huwezi kupata hela mpaka watu wajae uwanjani. Lakini sasa hivi wenzetu wana mishahara, umeona? So mvua inyeshe isinyeshe, yeye ajali mtu. Umeelewa hicho kitu? Ajali kitu kipato kinaingia. Kwa hiyo tofauti ipo mdogo wangu, ndio hiyo nilokueleza.
Yaani nataka kufahamu kwenye kikosi hiki cha Yanga ambacho tunaamini kimefanikiwa zaidi cha sasa hivi na nyinyi, kuna mchezaji gani ambaye ukimtoa kwenye kikosi hiki cha Young Africans anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi chenu?
Fiti kule. Okay. Wako wengi, kwa mfano goalkeeper Diarra, masenta beki wazuri wale wawili wakati. Ukimchukua nani, manake wale wanafika yani. Alafu ukimchukua wachezaji wa mbele huko, kwa mfano yule mtoto nani Nzengele Max, okay, mzuri. Umeona bwana? Anacheza mpira kwa wakati yule. Sasa hivi vurugu anacheza vurugu. Sasa hivi tumetulia timu, anatuliza timu. Umeelewa bwana? Alafu kizuri zaidi kwamba naye pia ni mfungaji. Umeelewa bwana? Kwa hiyo hao na hiyo inside yule ambaye anapaka rangi nini? Pacome exactly. Mzuri, anatembea. Alikuwa mimi nilikuwa na watu hawezi kujua. Mimi nilikuwa namfananisha yule na Ezekiel Grayson Jujuman. Grayson alikuwa na mtindo taki zima anatembea. Kwa hiyo kama kuna beki wawili anawapunguza. Umeona, wa mwisho ndo anampa pass fresh anafunga, umeona? Kwa hiyo namfananisha na Ezekiel Grayson Jujuman yule Pacome. Ile movement yake akireceive soka, jinsi anavyo receive na jinsi anavyotembea nao. Wako kwamba wanaweza kusema kwamba ukainua wale wazee wa zamani, ukainusha inakuwa vizuri kabisa.
Zamani mchezaji akitoka Simba kuja Yanga ama akitoka Yanga akienda Simba, ilikuwa ni tofauti, anatazamwa kama msaliti kuanzia kwenye jamii yake inayomzunguka hadi kwenye football.
Mwanga.
Ilikuwa hiyo dhana ilikuwa inasababishwa na nini?
Ndio nilivyokuambia zamani, hate heart, moyo. Kwanza mtu zamani mchezaji kutoka ukiwa Yanga kwenda Simba unaona dhambi. Dhambi, unaona dhambi kweli Mungu atakulani. Sio hiyo tu kwamba bahati mbaya damu tu nyekundu. Lakini unatamani damu pia ya njano na kijani. Yaani unaona dhambi kutoka Yanga uende Simba, dhambi unaona umemkosea Mungu. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini sasa hivi watu kwa sababu kama nilivyokuambia mambo ya pesa pesa sasa hivi watu haina tatizo kwamba wewe unachukuliwa fanya kazi nzuri tukulipe. Hatujui moyoni mwako ukoje. Lakini damu nzito kuna wakati hiyo inayo inatugharimu. Umeona bwana? Kuna wakati hiyo inatugharimu, lakini whatever ya kwetu yanakuwa shakamilika sasa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Zamani mlikuwa mnacheza wazawa wengi kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Safari kizazi cha sasa hivi wageni wamekuwa wengi sana kwenye vilabu hivi vikubwa vya Simba na Yanga na hata vilabu vingine vidogo vidogo tofauti na nyinyi. Wazawa hakuna wenye uwezo ama ni utandawazi umekuwa, kwa hiyo mpira umekuwa ni biashara kubwa, kila mtu anahitaji kujiimarisha zaidi. Kile kinachotoka kwa wazawa hakikizi haja.
Unajua ngoja nikwambie. Kwa wazawa mbona wako wazawa wachezaji wazuri tu wapo. Sema kama ulivyosema kwamba utandawazi. Utandawazi kwamba uko hivi kwamba bahati nzuri wale wanavyokuja kule, sisi hapa watandawazi wazawa sasa hivi hatuko serious. Kwa sababu si uko kwenu.
Lakini wale wale unajua wamekuja kutafuta maisha. Umeona bwana, wale wamekuja kutafuta maisha, kwa hiyo wanakuwa wamekaza. Lakini sasa hivi nafikiri hiyo hali inaanza kidogo inaanza kuondoka ondoka. Kwa sababu zamani watu walikuwa serious. Zamani walikuwa watu serious. Kwa mfano Yanga kuna listi ya Shaban Katwila Suzuki, namba 8 Ezekiel Grayson Judgment, namba 9 Ramadhani Mwinda, namba 11 Ayub Shaban. Unamuingiza nani hapo mchezaji wa kigeni? Na walikuwepo wakati huo kina Hussein Tishimbi Kakoko, sio Shishimbi huyu, Tishimbi Kakoko walikuwepo, kina Hussein Karabi, kina Ngoi Ngona walitoka Kongo, lakini walikuwa hawapati nafasi, walikuwa hivyo. Hata mwalimu utasubutu umwache Omar Hussein nje au umweke Makumbi nje? Unaweza kweli kwa kipindi hicho? Kwa hiyo nataka kusema kwamba wasio kama wachezaji wa kigeni wakati huo hawakuwepo, walikuwepo, lakini walikuwa hawapati nafasi. Kuna wewe utamweka nje Omar Hussein au Makumbi, umpange mchezaji kutoka nje, Ngoi Ngona alitoka Kongo huyo. Umeona bwana? Na mwingine anaitwa Hussein Karabi alitoka Kongo pia. Umeona bwana? Na mwingine Tichimbi Kakoko alitoka Kongo pia. Na Peter Mwashoma alitoka Zambia huyo. Lakini walikuwa wanakula benchi wote hao kwa sababu watu walikuwa seriously. Umeona bwana? Kwa hiyo yani ndio hivyo. Umeona bwana?
Striker wa nyakati zote ni Mohamed.